Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na nahodha wa timu hiyo kwa miaka 10, miaka 1970 hadi miaka 1980, marehemu Jellah Mtagwa amezikwa katika makaburi ya familia yaliyopo kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro. Katika mazishi ya marehemu Jellah Mtagwa, viongozi mbalimbali wamehudhuria pamoja na wachezaji wenzake wa zamani, ambapo ombi lao kwa serikali kuhakikisha wanawasaidia wachezaji hawa wa zamani ambao wamelitangaza taifa.
Pigo kubwa sana kwa taifa, lakini cha kusikitisha nchi haithamini, unajua vipaji kama hivi. Huyu mtu ni mtu mkubwa sana. Unajua mwaka 74 ametoka kwenye stempu, alitembea dunia nzima. Lakini leo msiba wake unaona kama kuna unyonge fulani hivi. Nchi haithamini yani. Sasa hili ni kosa kwa wasimamizi hao. Ndio napenda kuwaongelea hivi. Sio vitu vizuri, wanavunja nguvu yani watu wengi na vizazi vinavyokuja hivi vya kuja kurithi. Kwa sababu leo hii ilitakiwa apewe heshima kubwa sana huyu bwana mkubwa. Kama ameweza kuwa kapteni wa timu ya taifa kwa miaka 10, kwa nini asipate heshima yake au haki yake? Ile ni haki. Kapeperusha bendera nchi. Na mimi nikiwa shuhuda, kwa sababu mimi nikiwa mdogo nimekwenda national team na mkuta yeye. Kanipokea. Amenipa nguvu, kanijenga. Na mimi nikawa bora, nikawa maarufu. Sasa inasikitisha kama nchi haimjali mtu kama huyu, tunaelekea wapi? Labda ni vitu wanatakiwa wasimamizi wa michezo wajaribu kuangalia.
Sasa kupitia hili, na nyie ni wachezaji wa zamani na ni wakongwe, wachezaji wa kisasa, unawaambia nini kupitia hili?
Hawajifunze kupitia haya matukio, kwa sababu unaweza kujitoa, lakini mwisho wa siku hakuna thamani ambayo unathaminiwa. Sasa inavunja nguvu. Kwa hiyo wasimamizi hao au serikali inatakiwa iwe makini na vitu kama hivi. Huyu mtu alikuwa ni brand ya taifa, lakini leo anachukuliwa kama mtu wa hali ya chini sana. Sasa hii haipendezi kuka. Sababu unajua kwenye mpira kunakuwa na lundo la wachezaji, lakini kama wewe unaweza watu wakakupendekeza kwamba uwe ni mfano, basi alikuwa na ubora wa hali ya juu sana.
Na hakuna mchezaji mwingine alisha kutokea akawekwa picha yake.
Sijawahi kusikia wala kuona. Ni yeye peke yake. Tena wakati huo bado tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hebu angalia. Ile stamp ilikuwa inasoma kama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwaka 74, unajua jumuiya ilikuwa haija, nafikiri wengi wenu mlikuwa vijana wadogo bado. Lakini 74 jumuiya haijavunjika. Jumuiya imekufa 77. Sasa kama mpaka Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipendekeza Jellah awepo kwenye stamp, ni mtu wa kuheshimika sana. Sasa shida kwetu sisi huwa hatuthamini watu wetu. Sisi tunathaminika na watu wa nje.
Tukikumbuka mfano kama mimi nikikumbuka makubwa mengi sana tulikuwa na marehemu Jellah Mtagwa, ni kaka yangu, kapteni wa timu ya taifa, alafu ni kaka yangu. Ukiangalia marehemu Jellah Mtagwa nilikuwa tunaishi naye nyumba moja mimi na yeye. Yeye akitokea Tumbako ya Morogoro anachukua na Pan Afrika, mimi nikitokea African Sports nikisainiwa na Pan Afrika, tulikuwa tunakaa nyumba moja mimi na yeye. Nyumba ya Steki Meya wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chambuso, tulikuwa tunakaa nyumba moja mimi na yeye. Kwa hivyo hata mkewe Mama Mariamu na mke wangu mimi Mama Peter ni kitu kimoja, na mimi na Jellah marehemu ni kitu kimoja. Marehemu Jellah amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, katika tasnia yetu ya mpira wa miguu. Alikuwa kapteni katika timu ya taifa. Amepata kutoka katika stempu katika nchi yetu ya Tanzania na kupeperusha bendera yetu ya taifa ya Tanzania sehemu mbalimbali. Unajua miaka ile 74 mtu anatoka kwenye stempu sio mchezo. Huyo mtu alikuwa anawakilisha nchi yetu, anapeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania kwa mpana na marefu, kwa mema na mazuri. Haya mambo yaliyotokea ni mambo tu ya kawaida, lakini hatuna budi tusiseme maneno mengi sana, tuonekana labda kama tunaharibu. Lakini ilipaswa kwa maoni yangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi na muonekano wangu mimi, huyu mtu huyu angezikwa kiserikali, kwa sababu ana mchango wake mkubwa mno katika serikali yetu, nchi yetu ya Tanzania.
Kujivunia ni vitu vingi.
Kwa sababu kwa mfano kama mwaka 79 tuliqualify kuingia kwenye AFCON ya kwanza mwaka 80. Sasa yeye ndo alikuwa captain na yeye ndo alikuwa anatuhimiza uwanjani tufanye nini, sasa tuende au tu defend. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa kama kinara kwenye timu ya taifa.
Ngulungu, wachezaji wa sasa kuanzia wa vilabu hivi pamoja na timu ya taifa kwa ujumla wake wajifunze nini kupitia mchezaji wa zamani wa Jellah Mtagwa?
Kwa kweli kwa sababu hawa vijana sasa hivi hawajatuona sisi tulivyokuwa tunacheza. Otherwise wangekuwa wametuona vitu vingi sana wangekuwa wanakopa kutoka kwetu sisi. Lakini sasa siwezi kucomment kwa sababu mpira tuliocheza sisi ni mkubwa zaidi kuliko huu ambao wa sasa hivi.
Labda niseme tu kwamba nimesikitika sana sana kupotezwa na Jellah, kwa sababu Jellah alikuwa ni mwenzetu kwenye mpira, na mimi tumeanza kucheza na Jellah toka tuko wadogo katika umri wenu nyie, wakati tuko shule. Kwa hiyo tumecheza naye tukiwa shule, baadaye tukaingia klabu, tukacheza naye Yanga, Pani, tukacheza timu ya taifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu. Kwa hiyo kwangu mimi nimefiwa kwa rafiki yangu sana, ndugu yangu hasa wa karibu. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwapa pole ya familia yake ya karibu, mke wake, watoto na wana michezo kwa jumla. Na kwa kusema kweli, yote haya ni mambo ya Mungu. Huwezi ukayazuia. Tungeweza kuzuia, tungesema Bwana Mwenyezi Mungu tafadhali tuachie ndugu yetu. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amrehemu, aiweke roho yake mahali pema peponi. Ili kumwenzi Jellah, basi tufanye vizuri kwenye michezo. Jellah alikuwa anapenda mpira sana na alikuwa mchezaji mzuri sana sana. Kwa hiyo njia nzuri ya kumwenzi ni kuhakikisha kabisa kwamba tunafanya vizuri zaidi, na watoto wetu wa leo wafahamu kwamba kaka yao alikuwa mchezaji mzuri sana. Sio mchezaji mzuri tu, mchezaji mzuri sana sana sana. Alikuwa mtu ambaye maisha yake alikuwa ni mpira, alipenda mpira. Kwa hiyo tumwenzi namna hiyo, hatuna cha kufanya kingine.
Ninajua viongozi wengi wa kitaifa watakuwa wameaga kule Dar es Salaam, lakini tukizungumzia Morogoro, mimi nimekwambia ni meya wa manispaa ya Morogoro, ni kiongozi mkubwa kabisa ndani ya Morogoro hii. Kwa hiyo nimeiwakilisha serikali pamoja na wanamichezo wote wa Morogoro. Mimi nipo hapa kwa niaba yao, na ndio maana nimesema ninao wachezaji wengi sana hapa, wapo wakiwakilisha wengine, lakini kwa maana ya serikali, kama mimi kama kiongozi wa serikali nimeiwakilisha serikali. Msiba huu tuliposikia, wengi naona wamejitokeza, na hasa wachezaji wa zamani. Kwangu mimi kama kiongozi wa mpira wa miguu Morogoro, nimefarijika sana kuona wachezaji wenzake wa zamani wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanamsindikiza mwenzao. Hili ni washukuru sana, lakini wapo na wananchi, kwa sababu alipotokea kwenye stempu manake aliweza kujulikana mahala pakubwa sana ndani ya Tanzania hii. Na ndiyo maana ukitaja Jellah Mtagwa hupati tabu kwamba Jellah Mtagwa ni nani. Unajua Jellah Mtagwa alikuwa ni mchezaji wa Tanzania wa vilabu mbalimbali, lakini na timu ya taifa.